Yaani nyie mnaofanya kazi hotelini mnatakiwa mjue kwamba njaa ni kama mapenzi. Mtu akija kwenye hoteli yako ana njaa, kwa nini unamchelewesha? Eh? Njaa ni kama mapenzi. Mtu anaweza akaamua kuhama kwenda sehemu nyingine akiona umemzingua, kwa sababu njaa nayo ni hisia. Mtu ndio maana mtu anakuja spidi, anakuja kula, unamchelewesha hapo, unaweza ukaona hali yake inabadilika. Hii zote ni shida za huduma. Yaani nyie mnaofanya kazi hotelini mnatakiwa mjue kwamba njaa nayo ni kama mapenzi, inatesa kwa hisia. Na ndio maana ukitoka asubuhi una njaa, ukiwa na njaa saa 6 una njaa, saa 7 una njaa, saa 8 ujara, saa 9 ikifika saa 10, 11, 12 njaa imekata. Imekata, na ikitoka kwenye kukata unabaki kama kawaida, hali una relax, una relax. Sasa ikitoka kwenye kurelax, ndio maana unasikia yalibwe kijoka, unaanza kuwa kama mchango tumboni. Mchango tumboni, hapo utumbo nao unaanza kupiga kung fu. Unaanza kupiga kung fu. Ukitoka kwenye kung fu, ukipiga kung fu zaidi ya siku 3, unaenda unasubiria chakula eti wewe ni mstaarabu, unakuta umelala fofofo hospitalini. Umelala fofofo because of what? Because of ulcers. Kwa sababu ukitoka kwenye hisia unaenda kwenye, ukitoka kwenye hisia ya njaa unaenda kwenye utumbo. Ukishamaliza kupiga kung fu ukalala fofofo hospitalini unakuwa umelala because of ulcers. After kung fu of utumbo is ulcers. Ulcers is coming. Kwa hiyo hiyo yote ni shida inatokana na wahudumu wa chakula. Be care. Wengine wanasema be careful. Labda ukizoea hivyo kama mara 3 mwezi mzima ndo unaugua ulcers. Lakini tusije hotelini kwako ukanizingua. Mimi ukinizingua sisubiri kutafuta kuumia. Pesa ni ya kwangu. Nitaenda nichukue chenye ambacho kinaweza kuingia tumboni kwangu kama unavyoona. Nitakila naija notisigitwange from Bombani, nitafungua, nitapigisha. Njaa uteza. Usinitese kwa sababu mimi nimekuja kwako, kwa sababu na meza na viti hapa mjini, wewe ndio umeweka hoteli. Nyindi mwisho mtu, mimi ni mtu wa kuniweka mezani nikakaa tu. Umenipitisha sahani ya kwanza, nimeiangalia. Umenipitisha sahani ya pili, umeiangalia. Eti nisubiri, mimi nimekaa ndani, unapopakulia chakula unanipitisha kupeleka nje. Tupo ATM. Mtu mwenye njaa akisema nina njaa, kuna mtu anasema nipakulie chakula hapo. Kuna mtu anakuja anasema ndugu yangu nina njaa nipakulie chakula, niko vibaya. Nonirabia waka sahani kama nimekaa ni ATM hapa. Hibu. Njaa inatesa kwa hisia. Njaa ni kama mapenzi. Usinitese bwana. Ndio maana ukinitesa, ukinizingua nipe kwako tu, tunazinguana. Maana. Chonka sababu. Chenyewe kimeniniga mpaka machozi yametoka. Hey! Hii yote ni mateso ya huduma yako mhudumu. Wahudumu wa hoteli mna tabia mbaya. Mna tabia mbaya. Ningesema tabia tofauti lakini ni tabia mbaya, wacha niseme. Mna tabia ya kuangalia kwenye macho. Usiniangalie kwenye macho ukanifanya kalijange kwa sababu mimi nakuja kwako kila siku. Tofautisha mazoea na hisia. Kwa sababu njaa ni kama mapenzi, inatesa kwa hisia na yenyewe. Wahudumu si bojo. Chonka bojo kaigia karugomora. Ninakuja kwako usiniangalie kama kichongano. Usiniangalie kama kichongano, unapitisha msosi kwangu unaupeleka nje, eti mimi nimewakuta wa nje. Yule alikuja akakwambia nipakulie chakula hapo binti. Alafu huyu akaja akakwambia kuna chakula? Haya utaniletea hapa.
Huyo amekuja kutimiza wajibu wa breakfast au lunch. Lakini kuna mtu anakuja kwako anakuambia chakula iseni pakulie, kilichopo ni iko vibaya na njaa sana. Chokano ndabya wewe kulia unanipitisha sahani moja, mbili, tatu, ninaziangalia zinaenda, ninaziangalia zinaenda, ninaziangalia zinaenda. Mimi hapo ndo naamkaga naenda kutafuta kananka yaka. Tafuta nikara, kashushia na maji niliyokuja nayo kwenye gari from Bombani there. Usinizengue. Kinizengua mimi tutazenguana. Unaniangalia kama sanamu, kishushani. Naweza ukasubiri chakula hotelini mpaka njaa ikaishia pale pale. Hii hata kunipitisha hapo. Sijalala nacho, nimekisema.